Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado shekhe wetu anaendelea katika kubainisha itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa na kutueleza yale ambayo tunastahili kuitakidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika imani iliyokuwa sahihi. Siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia masala ya imani. Ni masala ya msingi katika dini ya Muislamu. Haya ndiyo masala ambayo yanaibeba imani yake Muislamu na kuhakikisha kuamini kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani nini? Ni jambo ambalo watu wote tunatamani, fulani mashallah ana imani, fulani hana imani. Ni msemo ambao uko sana kwa watu, lakini tunatakiwa tuijue imani ni nini na ni zipi alama za imani kwenye maisha ya Muislamu, na imani vigezo vyake ni vipi? Katika itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, imani ya Waislamu ndiyo inayoleta uhai kwenye maisha ya mwanadamu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe akaleta taarifu ya kueleza imani kama alivyosema, qala almuallifu rahmatullahi alayhi, wal imanu bi anna al imana qawlun wa amalun wa niyyatun wa isaba. Katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuamini na kuzingatia kwenye itikadi sahihi ambayo tunakumbushana na kufunzana ni kuamini kwamba imani ni kauli na matendo, lazima viambatane. Kaulun wa amal, ni kauli ambayo atayoitamka, ni matendo atayoyatenda, wa nia, na ni makusudio, maazimio ndani ya nafsi yake, wa isaba, na awe ametamka hayo kwa mfumo wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo imani sio mambo anayeuzua mtu au maneno anayeyazua mtu mwenyewe, bali ni lazima pawepo maneno, qaulun, lazima pawe kutamka. Mtu akiri kwa kutamka ndiyo imani inajengeka. Haitokamilika imani isipokuwa imekusanya haya mambo mane. Imani haiwezi kukamilika ile imekusanya mambo mane. Awe mtu ametamka kweli kukiri kwamba anamwamini Allah, atamke, halafu pawepo kutenda amali, yale aliyotamka ayathibitishe kivitendo, athibitishe yale aliyotamka kivitendo. Hilo ndio linapelekea imani yake kukamilika. Halafu pawepo makusudio, nia katika kutamka kwake, atamke na lihali anakusudia kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, anakusudia kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, awe na nia ya kutamka, yasiwe ni maneno yamepita kwenye ulimi tu pasina kuwa ana nia ya kuyatamka. Wa isabatun, pia awe amepatia sunna ya Mtume katika kutamka maneno hayo.
Hii ndio inampelekea mtu kuwa amekuwa na imani. Imani inapatikana kwa haya mambo kukusanyika. Bimaana ikiwa mtu ataitakidi moyoni tu Mwenyezi Mungu yuko moyoni, halafu asitamki, maadama ataitakidi bila kutamka, huyo hana chochote. Hii haiti imani. Imani lazima iwe ishindikizwe na kutamka. Aitakidi moyoni halafu atamke kuhusu haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwepo kwake. Kwanza aliitakidi moyoni, halafu pia alitamke kwa ulimi wake, halafu atende yanayekubaliana na yale aliyoyatamka, na asimame kwenye mfumo wa sunna ya Mtume Muhammad. Hapa huyu mtu ndiyo atakuwa ameingia au amejenga imani katika moyo wake. Hii imani Waislamu huwa inaongezeka na inadhoofika. Inaongezeka kadiri mtu anapozidisha matendo mema ya uchamungu, imani inakuwa, na inarudi nyuma au kufifia kadiri mtu anapofanya maasi na madhambi, imani yake inarudi nyuma, yazidu wa yanqus. Pia katika yale tunastahili kuamini ni kwamba imani zetu zinaongezeka kwa sababu za kuongezeka zikipatikana, au zinapunguka sababu za kupunguka imani zetu zikipatikana. Bimaana imani haiwezi kubaki kwenye mustawa mmoja wa mtu, lakini imani yake itaongezeka kutokana na matendo mema ambayo ataingia kuyatenda, imani yake inaongezeka, na imani yake itapungua na kushuka kutokana na maasi au makosa ambayo atakayeingia ndani yake huyu mtu, yatampelekea awe ameingia kwenye sababu ya kushuka imani. Haya ndiyo yale ambayo Muislamu anastahili kuamini. Kwa hivyo mwandishi hapo ameleta maneno kwa ufupi kutaka kutubainishia imani ni ipi, ili Muislamu aweze kuelewa imani ya kwamba ni kauli na matendo, ikishindikizwa na matendo, alafu ikishindikizwa na nia katika kutamka, na ikishindikizwa na kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio imani. Kisha baada ya kuyataja kwa jumla, shekhe wetu akaanza kutubainishia na kutufafanulia vipengele vya haya maneno ambayo Imamu al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu, ametueleza kuhusu maana ya imani, au kuhusu imani ni nini, au ni kipi kinapaswa kwa Muislamu kuamini. Inapaswa Muislamu kuamini kwamba imani ni maneno anayoyatamka mtu na vitendo ambavyo anavyotenda na nia inayompelekea kutamka hayo na kupatia sunna ya Mtume Muhammad. Haya yakikusanyika ndiyo imani. Lakini neno imani ni neno la Kiarabu. Waarabu waliposema imani kuna maana walikuwa wanakusudia. Je, al-imanu kwenye lugha ya Kiarabu ina maana gani? Ili tupate maana kamili ya neno imani, tunalirudisha kwenye asli. Lugha ya Kiarabu inaposema imani wanamaanisha nini? Al-imanu fi lughati huwa at-tasdiqul jazim. Kuamini katika lugha neno imani ni ina maana ya kusadikisha kwa uhakika. At-tasdiqul jazim alladhi mahu imanun, alladhi mahu timanun, yani maana yake kuamini, yani al-imanu kwa lugha maana yake ni kukubali, kusadikisha, ambapo ndani yake kuna uhakika na kuna shindikizwa na mtu Kuamini au kuweka ukweli, yaani kuthibitisha yale anayoyakubali kwamba yako katika moyo wake. Unaposadikisha kitu kwenye lugha ya Kiarabu unasema amana, amana, ameamini. Maana yake unaposadikisha mashaka yanaondoka. Waarabu wanasema amana lahu ay saddaqahu, amemsadikisha. Kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alieleza kwenye suratu Yusuf, wakati watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam wanamwambia baba yao habari za ndugu yao Yusuf ya kwamba kaliwa na mbwa mwitu, lakini wanamuona mzee yale wanayemwambia usoni haonyeshi sura ya kuyakubali, haonyeshi sura ya kubali yale ambayo wanamwambia. Wakamwambia wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, waambia baba yetu Yusuf kaliwa na mbwa mwitu, japo kuwa tunakuona hautusadiki yale tunayokuambia, hata kama tutakuwa wa kweli. Kwa hivyo wakatumia neno wama anta bimu'minin lana, ay bimusaddiqin lana, hautukubali yale tunayokuambia ya kwamba Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. Na mzee Yakubu alayhi salam anazo dalili au alama za kumuonyesha kwamba mbwa mwitu hajamla mwanaye. Ameletewa kanzu ambayo Yusuf alikuwa amevaa nzima, haijatoboka sehemu yoyote, imepakwa damu tu. Wakamletea wajaubi, wakamletea baba yao, na kanzu ambayo alikuwa anavaa Yusuf imejaa damu. Na hapo ni dalili mojawapo ya kuonyesha upungufu wa mwanadamu. Walipofanya mpango wao wa kuja kumdanganya baba yao kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, wakasahau maskini kwamba mbwa mwitu ana meno. Sasa ile atamng'ata Yusuf, bila shaka ili afikirie mnofu wa mwili lazima kanzu ichanike, lazima kanzu ichanike. Wao wakadanganyika ya kwamba watamdanganya mzee, kanzu ikijaa damu tu mzee ataamini kwamba tayari Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Wakachukua kanzu ile wakatapakaza damu kwenye kanzu. Walipomwambia baba yao, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib, baba yetu, hakika sisi tulipoanza mashindano kule tulipokuwa tunachunga mifugo yetu tulianza kushindana mbio, Yusuf tukamwacha sehemu yetu ambapo tulikuwa tumeketi, akaja mbwa mwitu akamla. Unaona, na wakaleta dalili kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, kanzu yake hii alikuwa anavaa imejaa damu. Lakini mzee Yakubu alipoinyosha ile kanzu akaona kanzu yote nzima haijatoboka sehemu yoyote, haijatoboka sehemu yoyote. Na ni wazi kwamba ikiwa mbwa mwitu atamng'ata kijana, bila shaka kanzu itatoboka ili meno yafikirie mwili wa Yusuf. Alivyoona ile kanzu haijatoboka, akamwambia huyu mbwa mwitu ana akili sana huyu, ambaye anaweza kufikiria mwili wa mwenye kuvaa kanzu na kanzu yenyewe ikabaki salama. Ni dalili ilimfanya mzee Yakubu alayhi salam asiwaamini vijana kwamba Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. Ndio maana wakamwambia baba yao kwamba wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, baba yetu tunakuona wewe kwamba hautusadiki yale tunayokuambia ya kwamba Yusuf kaliwa na mbwa mwitu, japokuwa sisi ni wa kweli kwa yale tunayoyasema. Kwa hivyo ikaja kuonyesha maana imani kwamba ni kusadikisha. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani pia katika Suratul Ankabut, ya kwanza ni Suratu Yusuf katika aya 17, alafu aya pili Allah anaeleza kuhusu Nabii Lut alayhi salam, asema fa amana lahu Lut, kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alipoanza kazi yake ya kuwatangazia watu tauhid, Lut alayhi salam alimsadiki, alimkubali, alikubali yale ambayo Ibrahim alayhi salamu anayafundisha kwamba ni kweli, aisadaqahu. Lut alayhi salamu alimsadikisha Ibrahim alayhi salam yale anayewatangazia watu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wala sio masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa. Kwa hivyo ikaja maana imani kwa maana ya kusadikisha, hii kwa lugha ya Kiarabu. Kusadikisha jambo unasema amana, amana lahu ay saddaqahu. Kwa hivyo kwenye maana yake ya kisheria neno al-iman, neno imani, fa innahu i'tiqadun bilqalb, imani ni kuitakidi rohoni, yani mtu anatia jambo moyoni mwake, analifungasha moyoni mwake, linaganda moyoni, kisha baada ya kulitakidi moyoni, wa nutqun billisan, kisha unalitamka kwa ulimi lile ambalo limo moyoni. Mathalan Allah, kukubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwanza linaingia moyoni mwako, unalikubali rohoni ya kwamba Allah yupo. Al-i'tiqadu bilqalb, unalizingatia rohoni mwako kwamba hili jambo ni kweli, Allah yupo, moyoni mwako unakiri. Kisha nutqun billisan, unalitamka kwa ulimi. Wa amalun biljawari, kisha unakuja kufatisha matendo ya viungo vyako kusadikisha yale uliyoyakubali moyoni, kisha ukayatamka kwa ulimi. Kwa mfano, mtu anakubali kwamba Allah yupo, kwanza anazingatia moyoni mwake kuwepo kwake Allah, anazingatia kuwepo kwake Allah, halafu unalitamka kwenye ulimi kwa njia ya shahada ya kwamba unashahidia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ni nutqu bilisan, unakuwa umetamka kwa ulimi. Kisha wa amalun bil jawarih, kisha unatenda kwa viungo vyako yale yaliyolazimishwa na yule uliyomkubali kwamba yupo. Allah subhanahu wa ta'ala, umekubali kwamba Allah yupo, unatenda kwa vitendo vyako kuthibitisha kuwepo kwa Allah katika matendo, uonyeshe kwamba Allah kweli yupo. Umuogope Allah, uwe na hofu na Allah, umnyenyekee Allah, umuombe Allah. Haya unayoyatenda ni amalu bil jawari, ni matendo unayoyafanya kwa viungo vyako yanayokuja kusadikisha ya kwamba kweli umeamini ya kwamba Allah yupo. Kwa hivyo imani ni kauli, itikadi ambayo anaijenga mtu rohoni mwake, kisha akaitamka kwa ulimi wake, kisha akatenda kwa viungo vyake matendo ambayo yanamuonyesha kwamba kweli ameamini. Hii imani ambayo tumeisema kwa maana hiyo, kuitakidi moyoni na kutamka kwa ulimi na kutenda matendo yanayothibitisha yale uliyoitakidi, hii imani huwa inakuwa na kuongezeka kwa mtu kumtii Mwenyezi Mungu. Bimaana ukiingia katika mambo ya wema na ibada na ucha Mungu, imani yako inapanda, imani inaongezeka. Ukiingia kwenye mambo ya maasi na madhambi, imani inadhoofika na inashuka. Kwa hivyo imani lazima ikusanye hivyo vigezo tumeeleza, ni itikadi moyoni, Itikadi moyoni, kutamka kwa ulimi na kutenda matendo yanayothibitisha kwamba wewe umeamini. Haya ukiyakubali kwa sura hiyo, ndiyo imani ambayo tunaizungumzia katika maana yake kisheria kwa ahli sunna wal jamaa. Bimaana ikiwa mtu atakubali moyoni tu, yani mtu akasema mimi nimeamini rohoni mwake, akakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo rohoni, wala yantiq, lakini hajatamka ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, anamkubali yeye, lakini rohoni mwake tu ndo amekiri kwamba yani itikadi yake inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila kutamka, sio mwaminifu. Lazima imani sahihi ikusanyikiwe na hayo masharti. Baadhi wametaja haya matatu, wengine wakaongeza hilo la nne la kuwa afate sunna, iwe ni itikadi moyoni, atamke kwa ulimi na atende kwa vitendo vyake, na panaongezeka na iwe ni kwenye mfumo wa sunna aliofundisha Mtume. Hiyo ndio itakuwa imani. Lakini ikiwa ni kinyume na hivyo, sio imani, sio imani kwa ahli sunna, lakini inakuwa ni upuuzi mtu anafanya, wala sio kile ambacho anakipatia thawabu na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na vigezo hivi, hawezi mtu kuwa na imani ila kwa kukusanyika hayo mambo mane aidha matatu kama tulivyoyasema: al-i'tiqadu al-qalbi, al-qawlu bil-lisan, al-amalu bil-jawarih, isabatu sunna. Mtu aitakidi moyoni mwake kisha atamke kwa ulimi wake, kisha atende matendo ya kuthibitisha yale aliyoyakubali na kuyatamka, halafu matendo hayo anayoyatenda yawe kwenye mfumo wa sunna kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana hiyo, hiyo ndo imani, hiyo ndo imani. Kama ikiwa mtu akadai ameamini rohoni mwake, faman amana biqalbihi wa lam yu'min bilisanihi lam yakun mu'mina. Sheikh anasema mtu akiweka rohoni mwake, najua kwamba Mungu yuko rohoni, lakini hajayatamka ulimini mwake, hajatamka kwenye ulimi wake, hajawa mwenye kuamini, hajawa mwenye kuamini. Kwa nini? Lianna Allah jalla wa ala qala fil kuffar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alisema kwa hawa makafiri waliokuwa wanakiri rohoni lakini hawajatamka. Allah anasemaje? Akasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qad na'lam innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am, kwenye Suratul An'am Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari za washirikina ambao walikuwa wanampinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, anawaambia Mtume, kad na'lam, tumeelewa, tunayafahamu yale yanayekuhuzunisha ewe Mtume.
Innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, yale wanaoyasema washirikina yanakutia huzuni ewe Mtume, yanakutia huzuni Mtume kwa wao kupinga na kukanusha yale unayowafunza watu. Lakini elewa kwamba yale ambayo wanayasema si kwamba wanakukadhibisha kwamba unasema uongo. Wanakupinga kwa makusudio tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamthibitishia mtume yale ambayo washirikina walikuwa wanasema, bi maana mtume akisema wanampinga, mtume anamuua, kwa sababu itaonekana pengine mtume si mkweli kwa yale ambayo anayesema. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamtuliza. Hii inaitwa taslia, taslia. Na ndio maana Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, haikuteremka mara moja. Washirikina walisema laula nuzila hadha alqur'anu jumlatan wahida, kwa nini Qur'ani isiteremki mara moja kama ni maneno ya Mungu? Lakini Mwenyezi anasema kadhalika linuthabbita bihi fuada warattalnahu tartila. Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha Qur'ani munajjaman mufarraqan, taratibu kidogo kidogo, kiasi cha ya haja inayopatikana. Hii ilikuwa ni hikma ili aje kumpa nguvu mtume wake. Sasa ile anamjia mambo ya kumhuzunisha, zinateremka aya za kumliwaza mtume na kumpa moyo na kumkaza moyo. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, tunakwisha fahamu ewe mtume ya kwamba yale wanaoyasema washirikina ya kukupinga na kukukataa tunayajua yote kwamba yanakuhuzunisha, lakini elewa, fa innahum la yukadhibuna, elewa kwamba wao si kwamba wanakukadhibisha kwamba wewe ni muongo, walakinna dhalimina biayati llahi yajhadun, hao madhalimu wanakanusha aya za Mwenyezi Mungu na lihali rohoni mwao wanakubali kwamba ni kweli, lakini wanashindwa kutamka. Ndio maana usihuzuniki kwa wao kukupinga. Sio kwamba wamekugundua una uongo fulani, sio kwamba wamekugundua una kasoro fulani ndio maana wanakukadhibisha. La, hao ni madhalimu, wanapinga yale wanayojua rohoni. Aljuhud ni kukanusha kitu ambacho roho imekikubali. Kwa hivyo wanakiri kwamba mtume ni mkweli na yale anayofundisha ni kweli, lakini kwa kuwa hawakutamka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaita waumini, hakuwaita waaminifu, akawaita madhalim, kwa sababu wanakiri rohoni mwao, wanashindwa kuyatamka kwenye ulimi kuonyesha kwamba wameyasadikisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema pia kwa Firaun kuonyesha kwamba kukiri kwake moyoni bila kutamka yale aliyoyakiri sio dalili ya imani kwake. Qala laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ard. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Musa alayhi salam. Allah anatueleza haya maneno ili tuelewe mjadala ambao ulipita baina ya Nabii Musa alayhi salam na huyu Firaun al-La'in ambaye aliyetumwa kwake ili amlinganie, amwelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akamlingania, Firauni akakanusha, akakataa yale ambayo Nabii Musa amemwambia. Musa akamwambia qala laqad alimta. Nabii Musa akamwambia umekwisha elewa na hauna mashaka, Kwamba ma anzala haula, hakuna aliyeteremsha haya ambayo tumekusomea illa rabbu samawati wal ardh, isipokuwa ni Allah, Mola wa mbingu na ardhi. Unaelewa Firaun, lakini unashindwa kuyatamka. Kwa hivyo kuelewa kwake Firaun na kushindwa kwake kutamka ikawa sababu ya yeye kutokuwa mwaminifu. Haitoshi tu kwamba imani yake iko rohoni hajasema. La, mtu akiitakidi rohoni bila kutamka kwa ulimi, falaisa bimumin, huyo sio mwaminifu, huyo sio mwaminifu. Bali imani ni lazima ikusanye yale masharti ambayo tulieleza: i'tiqadul qalb, i'tiqadul qalbi, nutqun bil lisan wa amalun bil jawari. Itikadi ya moyo, kutamka kwa ulimi na matendo yafatishe yale uliyoyazingatia moyoni kisha ukayatamka kwa ulimi. Hiyo ndio imani. Kwa hivyo mtu akisema mimi ni mwaminifu rohoni tu, huyo sio mwaminifu, ni muongo, kwa sababu Firauna alikiri kwamba yale ambayo Nabii Musa alayhi salamu anasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini pale hakuyakubali kwa ulimi, hakuitwa mwaminifu, hakuitwa mwaminifu. Makufari wa Maka walikuwa wanakubali kwamba Muhammad yale anayoyasema ni kweli, lakini hawayatamki kwa kuyakiri, hawakuitwa waaminifu. Kwa hivyo atasdiqul qalbi, kukubali tu rohoni bila kutamka, laisa imanan, hiyo haiwezi kuwa imani, haiwezi kuwa imani, ndugu zangu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza pia kuhusu makafiri ambao waliokadhibisha dini yake Jalla Jalalu. Allah anasema akieleza habari zao, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Makafiri wakaikanusha alama za Allah, wakakanusha dalili Allah amewaletea, na lihali roho zao zinayakini kweli kwamba haya wanayoambiwa ni kweli, lakini kwa sababu ya dhulma na kibri wakakataa kuyatamka, wakakanusha. Kwa kukubali kwao rohoni kuliwafanya waitwe waaminifu? Hakukuwafanya waitwe waaminifu. Falimanu bilqalbi wahdahu la yakfi, kusema unaamini rohoni peke yake haitoshi. Kuna kundi katika makundi yanayojinasibisha kwenye Uislamu linaitwa Almurjia. Almurjia, kundi hili linadai katika makundi ya bid'a, yale makundi yameleta uzushi, yale ambayo hakuyafunza Mtume wakayaleta wao. Wanasema haidhuru mtu kukosa matendo, inatosha tu kukiri moyoni kwamba Allah yupo, umeshakuwa mwaminifu. Hao wanasema hivyo, wanasema hayo mengine unataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu atakuondolea uzito na mabalaa yote, maadama umekiri kuwepo kwake, umekiri kwamba yeye ni Allah moyoni bila kutamka. Haya maneno wanasema au murji'a ni batil, ni batil. Tutasema ni batil kwa njia hii. Je, ni kweli yale wanasema murji'a kwamba mtu akikiri moyoni tu tayari ameshakuwa mwaminifu? Ni kweli? Si kweli. Dalili kwamba si kweli ni ipi? Aya chungu nzima zimesomwa hapa za watu waliokiri moyoni lakini hawakutamka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaita kwamba ni waaminifu, hakuwaita kama ni waaminifu, na hiyo ikawa dalili ya kuonyesha kwamba kundi hilo ni kundi potofu, linadai au linaleta mafunzo ya uzushi katika Uislamu kinyume na alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni katika kueleza Maana ya imani kisheria, ili Muislamu aelewe imani imekusanyika na vitu gani, sio kusadikisha tu rohoni kwamba mtu akasema mimi nimeshakuwa mwaminifu. Walaysa biimani, haitokuwa imani mtu kuzingatia moyoni. Wakadhalika al-imanu billisani wahdahu, pia mtu akija ulimini tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah kwenye ulimi na rohoni hakuzingatia moyoni, lakini ulimi tu ndio umetamka, la yakfi, hilo halitoshi. Lianna hadha imanu almunafiqin, kuamini kwenye ulimi ni imani ya watu gani? Wanafiki. Kwa hivyo imani lazima ikusanyikiwe na nini? At-tasdiqul qalbi wan-nutqu bil-lisan wal-amalu bil-jawarih, ikusanyikiwe na hivi vitu vitatu. Ukubali moyoni yale unayoyasema yawe yako rohoni, halafu uyatamke kwa ulimi na ufatishe matendo. Hiyo ndio imani. Lakini unasema kwenye ulimi jambo rohoni alimo, hii sio imani. Allah amesema kuhusu wanafiki, asema wayaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim. Wanafiki ndio kawaida yao husema kwa ndimi zao mambo ambayo hayako kwenye roho zao. Kwa hivyo imani Waislamu kwa mtazamo sahihi wa Ahlus Sunna ni itikadi rohoni, mtu azingatie lile ambalo analoliamini, halafu alitamke kwa ulimi, halafu lifatishe au afatishe matendo kwa lile aliyokubali. Kwa hivyo kuitakidi peke yake rohoni bila kutamka sio imani, kutamka peke yake bila kuitakidi sio imani. Wazi kalam. Kwa hivyo wanaoitakidi peke yao bila kutamka ni kundi linaitwa Murji'a, ni mubtadi'un, ni watu wa bid'a, wale ambao wanasema haidhuru kukosa matendo maadaama una imani yako. Hao ni watu wa bid'a. Lazima imani ishindikizwe na kutamka, kisha ishindikizwe na matendo. Na wale wanaetamka bila kuweka moyoni ni imani ya watu gani? Imanu munafiqin, ni imani ya wanafiki. Kwa hivyo hiyo ndio imani kama tulivyoeleza ndugu zangu. Hii imani, al-imanu bilqalbi walqawli billisani faqat la yakfiyan. Pia imani mtu anatamka rohoni, halafu na anafikiri moyoni na anatamka kwenye ulimi bila kutenda, hiyo pia sio imani, kwa sababu wako Murji'a ambao wanasema kutamka na kuitakidi na kutamka, na kuna Murji'a wanasema kuitakidi peke yao. Yote hiyo ni batil mpaka ishindikizwe na matendo. Imani lazima ishindikizwe na matendo. La yakfi idhan, la budda min al-amali bil jawarih, lazima pawepo matendo. Yani mtu akisema anaitakidi Mwenyezi Mungu yupo, kisha akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, kisha hakutenda jambo lolote tena bila kuwa udhuru wowote, akaacha kutenda bila udhuru wowote, huyo mtu hana imani. Haimtoshelezi kuitakidi na kutamka peke yake halafu akashindwa kutenda maadama hana udhuru. Falladhi yu'minu biqalbihi wa bilisanihi walakinahu la yusalli abada wala yasumu wala yuaddi hajja alfarida wala ya'malu ay 'amalin min al-a'mal fahadha kafir. Mtu ambaye tunamjua amekiri akatoa shahada lakini hakuswali maisha, wakati mwingine hasaumu mwezi wa Ramadhani, Wakati mwingine ana uwezo wa hija, haendi hija. Ana uwezo wa zaka, hatoi zaka, lakini alitoa shahada. Huyu ni kafir. Madama hakuna dharura au udhuru uliomziwia yeye kutekeleza hayo. Madama hakuna udhuru uliomzuia kutekeleza hayo, huyu ni kafir kwa matendo kukosekana kwake. Walau kana yu'minu bilisanihi wa yantiqu wa ya'taqidu biqalbihi wa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Huyo japo kuwa tutamuona rohoni anaamini Mwenyezi Mungu yupo na anatamka Mwenyezi Mungu yupo, lakini hana matendo. Swala tano haswali, mwezi wa Ramadhani ukiandama haswaumu, uwezo wa zaka nao hatoi, uwezo wa kwenda hija nao haendi. Kuamini kwake Mwenyezi Mungu yupo na kutamka kwake havimtoshelezi kuwa Muislamu, havimtoshelezi kuwa Muislamu, kwa sababu ameacha matendo yanayopelekea imani kuwa na uhai. Imani yake inakwisha na inafifia, isipokuwa aache hayo kwa dharura au kwa udhuru fulani, kalikrah. Aache hayo kwa dharura fulani, mathalani amelazimishwa, ukiswali kisu tunakuua, akaokopa akaacha kusali kwa sababu ya kuokopa. Ile ikrah aliyowekewa ndiyo inamsalimisha imani yake ibaki nafasi yake. Lakini aliyeacha kusali au aliacha matendo mema baada ya kutamka kuamini kwake na kukiri bila udhuru wowote, huyu hana Uislamu, hana imani, kwa sababu imani ni mkusanyiko wa yale mambo matatu: kuitakidi moyoni, kutamka kwa ulimi na kutenda yale yanayomridhisha yule uliyemwamini. Au mtu aache kwa kusahau, mathalan mtu aache kwa kusahau, huyo ndio ataendelea kuwa na imani yake kwa kuwa amesahau, sio aliyoacha kwa kusudi. Wakadha alladhi dakhala fi lislami walam yatamakkan min al'amal bi an aslama thumma mata fi lhal. Pia mtu ambaye kuamini kwake moyoni na kutamka kwa ulimi na kuishia hapo vitamfaa, ingalau hakutenda matendo yoyote. Ni mtu ambaye aliingia kwenye Uislamu hapo hapo akafa, huyo haitodhuru chochote kutokuwa na matendo, kwa sababu hakupata muda wa kuyatenda baada ya kuamini kwake. Huyo imani yake iko. Mtu ambaye ameingia katika Uislamu wala yatamakkan min al-amal, halafu hakuweza tena kutenda jambo lolote, bi an aslama thumma mata fil hal, kwa kuwa amesilimu halafu akafa wakati huyo huyo, fahadha la yahsabu alayhi al-amal, la yuhsabu alayhi al-amal, huyu matendo kwake kukosekana hayamdhuru madama hakupata muda wa kuyatenda. Liannahu lam yatamakkan, kwa sababu hakupata muda wa kuyatenda. Kadhalika almakhbulu fi aqlihi, pia mtu ambaye baada ya shahada alichanganyikiwa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, amekubali kuwa Muislamu, ametamka na amekiri moyoni, alafu baada ya hapo akili yake ikachanganyikiwa, huyu ni mwaminifu, haitodhuru kuwa hakusali, haitodhuru kuwa hakutenda lolote, kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kulitenda kiakili. Huyo haitomdhuru kukosekana amali kwake. Hadha la yatamakkanu min al-amal, huyo hakuweza kutenda kwa sababu ya kiuwezo. Amma idha kana mutamakkinan min al-amal wa tarakahu nihaiyan fahadha laysa bimu'minin. Ama mtu ambaye ana uwezo wa kutenda matendo mema baada ya kuamini, lakini akaacha moja kwa moja, akaacha moja kwa moja, sio yule alifanya kwa uvivu, afanya anaacha, anafanya anaacha, yeye akaacha moja kwa moja matendo, huyo sio mwaminifu aslan. Hata atakuwa anavaa kanzu ya Kiislamu, hata atakuwa anavaa kofia ya Kiislamu, madama haswali, madama hafungi, huyo sio Muislamu. Naam.
نعم. ويقول الشارح حفظه الله: وزاد بعضهم في تعريف الإيمان كما ذكر المؤلف مسألة رابعة، وهي اتباع السنة. يقولون: الإيمان قول واعتقاد وعمل وسنة، يعني اتباع السنة. يخرج بذلك المبتدعة الذين لا يعملون بالسنة وإنما يعملون بالمحدثات، وهذا ذكره المؤلف هنا في قوله نية وإصابة، أي عمل بالسنة. وأما الذي يعمل عملا خاطئا بالبدع والخرافات والمحدثات فهذا لا يكون مؤمنا.
Akaongeza kipengele ambacho baadhi ya wanavyuoni wamekiongeza katika sherehe ya kuendelea kuweka masharti ya mtu mwenye kuwa na imani. Tumesema mangapi? Mambo matatu: al-i'tiqadu al-qalbi, an-nutqu bil-lisan, wal-amalu bil-jawari. Mtu kuzingatia moyoni yale anayoyaitakidi, kisha kuyatamka kwa ulimi, kisha kutenda matendo yanayofuatisha kwamba kweli umemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo matatu. Baadhi ya wanavyuoni wakaongeza la nne. Ile la nne walioliongeza ni lipi? Ambalo linakuja kuthibitisha mtu kama ana imani ni yule anayedai kwamba anatenda au anatamka, ayatamke anayoyatamka, atende analolitenda kwa mfumo wa sunna, kwa mfumo wa sunna. Akija kuyatamka kwa mfumo usiokuwa wa sunna, au akija kuyatenda kwa mfumo usiokuwa wa sunna, sio mwaminifu, laisa bimu'min, huyo sio mwaminifu. Na hili mwandishi Sheikh Al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ameshaliashiria kule kwenye matni aliposema al-imanu qawlun wa amalun wa, akaliongeza imani ni kauli na matendo na nia rohoni na kupatia sunna, na kupatia sunna. Kwa hivyo watu wa bid'a wazushi wakija kutamka yale wanaoyatamka kwa njia isiyokuwa ya sunna, kama mashia mathalan wanavyotamka kukiri kwao kukubali Uislamu, wakaongeza mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuyaweka kwenye shahada, washhadu anna aliya waliyullah. Wameongeza jambo ambalo haliko, la yusibu sunna, hawakupatia sunna, falaisu bimu'minin. Au sunna hiyo shahada yao haiwaingizi kwenye imani kwa sababu haikupatia sunna. Sunna ni ipi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alibainisha namna ya kutamka na kukiri, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hayo ndio alibainisha Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba ndiyo yanamfanya mtu awe ameingia kwenye imani, amekiri moyoni na ametamka kwa mfumo wa sunna. Kwa hivyo yule mtu wa bid'a akija kuyatamka kwa mfumo usiokuwa wa sunna, falaisa bimumin, haingii katika waumini. Kwa hivyo shahada ya Shii Rafidhi haimuingizi kwenye imani maadama haikuja kwenye mfumo wa sunna. Halafu kwenye matendo pia, ikiwa mtu atakuja kutenda jambo likaja mukhalifan lisunna, likatofautiana na sunna, kama wanavyofanya watu wa bid'a katika mambo ambayo hayakupokelewa kwa Mtume, wakayazua wao wakayafanya kwa kuitakidi ni ibada wanafanya, hizo ibada haziwaingizi kwenye imani kwa sababu haziko kwenye sunna. Kwa hivyo hili ndilo ameliongeza wenye kusharehesha, lakini muallifu alikuwa tayari ameshaliashiria kwenye maneno kule mbele kwamba katika itikadi au maana ya imani ni itikadi na ni kutamka na kutenda na kuitakidi moyoni na kupatia sunna wakati wa kutekeleza yale unayoitakidi au yale unayoyatenda. Ai amalun bisunna. Amma alladhi ya'malu amalan khati'an, yule anayefanya jambo ambalo liko nje ya sunna, bilbid'a, ambayo ni ya kuzua, wal khurafat, na mambo ya kutunga tunga, wal muhdathat, na mambo ya kuanzisha, fahadha la yakunu mu'mina, huyo hawi mwaminifu kwa hicho anachokitenda. Hata mtamuona analia, hata mtamuona anahuzunika, maadama kile anacholia kwacho na kuhuzunika kwacho ni bid'a, falaysa bimu'min. Hivi ndivyo Shekhe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie, anatufasiria maneno ya Shekhe wetu Al-Barbahari rahmatullahi alayhi. Naam.
يقول الشارح في قول المؤلف رحمه الله.
Naam. Kipengele cha imani kupanda au kushuka ni kirefu, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakuja kukizungumza kwenye darsa la kufata, kwa sababu imani kama tulivyosikia huwa inaongezeka na huwa inashuka. Inaongezeka kila panapopatikana sababu za kuongezeka, matendo ya wema, kheri anazofanya mtu, ibada anazotenda zinamkuzia imani yake, na inashuka imani kila anapoonekana mtu kwenye maasi na kwenye makosa na kwenye mambo mabaya, imani yake inashuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde katika hayo na atuepushe kuwa katika hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikia haki na kuifuata. Moja katika makundi ambayo yako na yanatangaza au yanajiita kwamba yanatangaza dawa na wanajulikana kwa watu kwamba ni watu wa dawa. Kila mtu kutazama, mpaka imekuwa ni ndio mashuhuri. Ukiuliza watu wa dawa ni watu gani, wanakuonyesha watu wako katika jamaa tabligh, na wengi wao wanakuwa pengine hata elimu kwenye dini hana. Almuhimu akishashindikiza tu siku mbili tatu, na yeye anakuwa ni dai, anakuwa mlinganiaji, anaitwa dai. Kama anavyosema Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi, aje atakuwa mtu wa dawa na yeye hana uwezo na ujuzi wa kutosha wa kile anachowalingania nacho watu. Ni mfano wa Arabu walivyosema, faqidu shay'i la yu'ti. Wewe kama hauna kitu ukaomba utapata cha kutoa? Huna. Lakini kutokana na juhudi labda chache za watu kujihitamu na masuala ya dini na masuala ya kusoma dini yao, masuala ya kuelewa mafunzo ya dini na misingi yake, kuna wale wanaona kama hawa ndio watu safi kabisa, hawa ndio maduati wazuri, hawana usumbufu, wako sawa. Kwa kweli ni kundi ambalo linaendelea tena kwa muda mrefu, tena sehemu nyingi duniani, pamoja na kuwa wanavyuoni wanasema na wanaashiria, lakini kundi linaendelea. Na kuendelea sio dalili kwamba ndio haki, kwamba wanaendelea bwana miaka na miaka watu wamesema, sio kwamba ndio dalili ya haki. Watu waweza kuwa kwenye batili na wakadumu nao muda mrefu. Kwa hivyo bid'a inamdhuru mtu kutokana na ilivyo na athari yake. Bid'a yote inadhuru, hakuna bid'a itakuwa nzuri kwa Muislamu. Kila bid'a kwa mtu ina madhara na yeye, na wao wataathirika na bid'a yao kutokana na ile bid'a wako hemu. Kile kitendo ambacho wanachokifanya cha bid'a, ikiwa ni kitendo cha bid'a kubwa ambayo inaweza ikampelekea mtu kupoteza Uislamu wake, wanapoteza Uislamu. Ikiwa ni bid'a ndogo ambayo haiwezi kumpelekea kupoteza Uislamu wake, haupotezi, lakini anapata makosa ya kuwa katika bid'a. Kwa hivyo bid'a ina darajati, sio kwamba kila bid'a tukisema tayari imemfanya mtu amekufuru. Hapana, kuna bid'a mukaffira na bid'a laysat mukaffira. Kuna bid'a inamkafirisha mtu na kuna bid'a haimkafirishi, inamfasiki tu, inamuonesha, inampelekea kuwa mtu mwovu au mtu mbaya au mtu asiyokuwa mtu mzuri, kwa sababu anapenda na anathamini yale ambayo hakuyaleta mtume. Kwa hivyo inatokana huyo mtu na bid'a ambayo amebobea kwayo. Ikiwa hilo tendo ambalo amelifanya ni la kumpelekea kuingia kwenye ukafiri, bid'a inamkafirisha. Kama kuitakidi yani baadhi ya mawali wao au wasimamizi wao kwamba wana uwalii, wana utukufu fulani kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inamtoa katika Uislamu. Na ikiwa ni bid'a ambayo haiwezi kumpeleka kwenye kukafiri, itampatisha makosa ya kawaida na kumweka mbali na sunna, na hakuna madhara makubwa ya mtu kama kuwa kila siku mbali na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukikumbuka kule mwanzo wa itikadi ambayo tulikuwa tunazungumzia ya sharhu sunna, tulisema fahdhar sighara almuhdathat, tahadhari mambo ya uzushi madogo madogo, kwa sababu mambo madogo madogo ya uzushi siku moja yanakuwa mpaka yanapea, yanakuingiza kwenye uzushi mkubwa. Naam. Naam. Ndio.
Katika hayo mambo ya uzushi, nauliza ni uzushi gani mkubwa na uzushi gani mdogo? Alafu kitu kingine nauliza, niliwahi kusikia mafundisho ya kuwa mtu anapomkosa mtu nyumbani, manake mtu amefishwa nyumbani, hizi siku watu wanaikaa aseme ni za kilio, kwamba wakati wa Mtume hazikuwepo. Alafu ninaona kwamba ni vitu ambavyo tangu zamani watu wamefanya, sasa vile ni mila au vinakuwa, lakini vinakuwa vimeingia ndani sana katika Uislamu. Je, hiyo ni bida sio bida au ni bida kuikaa hizo siku za kilio? Nilikuwa nauliza hayo mambo mawili.
Bid'a kubwa na bid'a ndogo, na kwa nini zigawanyike hivyo? Zinagawanyika kwa sababu kutokana na matendo yenyewe ambayo yanayetekelezwa au yanayefanywa kwenye uzushi huyo. Ikiwa uzushi utakuwa kwanza ni wa kiitikadi, kiimani, mtu ameujenga kwenye imani, unajengeka kwenye imani kiitikadi. Mfano itikadi ya Mashia ya kwamba Ali ana daraja kubwa pamoja na Mtume Muhammad, bali alikuwa anastahili kutangulizwa yeye kuliko hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii itikadi wanayeitakidi kwa Ali hawa Mashia ni uzushi mkubwa ambao unapelekea kuukosa Uislamu kwa sababu ya itikadi kama hiyo.
Sawa? Wanaokosa Uislamu kwa sababu ya itikadi kama hiyo. Halafu kuna uzushi ambao unakuja kivitendo, sio itikadi, yanatokea kivitendo tu kama ulivyolisema wewe, kama hilo la kutandika majamvi kwenye kilio, amefariki mtu alafu mtu anatandika majamvi. Aslan kwenye sunna ya Mtume hakuna ya kwamba mtu akifisha watandike matanga na nini. Mtume alayhi salatu wassalamu alisema hairuhusiwi kwa mwanamama mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojiliwa na msiba kukaa zaidi ya siku 3 na anaomboleza, isipokuwa mume wake tu ndio ataruhusiwa kukaa miezi 4 na siku 10. Ina maana mwanamke kwa sababu ni wepesi wa roho na ni wepesi wa kudhoofika au wepesi wa kuumizwa na tatizo linapotokea au msiba unapotokea, Mtume alayhi salatu wassalam akawaruhusu kukaa wameacha mapambo yao na vipodozi vyao siku 3 kwa ajili ya kufishwa mtu yoyote katika familia zao. Akakataa Mtume kuzidisha siku ya 3. Lakini aliporuhusu kina mama haikuwa ni ishara kwamba amewaruhusu wanamume pia waache kazi zao wakae tu hapo sehemu ya msiba mpaka siku 3 zifike. Hiyo mambo kwa watu wa Mtume yakuwa. Lakini kenye kiko ni tazia, ni mtu amefiliwa, unakuja kumpa pole na unamzungumzisha, kumtoa makiwa na kumpa moyo, kumkaza moyo. Hili ndio limepokelewa. Kwa hivyo na hilo liwe kwa huyo muda wa siku 3, ukikutana naye ukija kumuona umpe tazia hivyo. Kwa hivyo kuja kutandika majamvi na nini na kuweka viti na mengineyo hayakupokelewa wakati wa Mtume. Hiyo ilikuwa ni aina ya bid'a, lakini je, ni kubwa? La. Ilikuwa ni katika zile aina ya bid'a ndogo ambazo ni sigharul muhdathat. Lakini hata hivyo sio ya kudumu nayo, kwa sababu inavyokwenda inakuwa inakufanya we kuingia kwenye bid'a zingine ambazo zitakufanya usahau sunna, na ushasahau sunna unaweza ukatoka moja kwa moja ukafanya makubwa zaidi. Wallahu a'lam. Naam.
Maswali mawili.
Nawe ya mwisho.
Swali langu la kwanza linasema, tumekaa kijiweni tu kama vijana, alafu tukasikia wito wa Allah, muadhin anatoa adhana, tukamwambia yule mtu bwana, kaa kimya, tuitikie maneno ambayo anasema Bilal. Huyo mwingine akasema, ah, kwani adhana nini? Hivyo hivyo, kwani adhana nini? Huyo mtu hukumu yake nini? Na amesoma alhamdulillah, anajitahidi katika mambo ya swala ya dini. Hukumu yake huyo mtu nini? Mtu anasema kwani adhana nini? Kama vile imani kibei. Kwani adhana nini? Ni kitu gani adhana? Anabaki anaongea.
Ikiwa amelisema hilo, ikiwa amelisema kwa kukejeli na kebehi na kuonesha kwamba adhana si lolote wala chochote, ndio anamaanisha hivyo, basi huyo anakufuru, kwa sababu ukafiri wa Islamu unaletwa na maneno, kama jinsi Uislamu unaletwa na maneno. Maneno ya kawaida ya mtu kuongea yaliwakufurisha watu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtani tu mtu anawaambia wenzake, mara aina arghaba nnasi butunan, sijawaona watu wenye kupenda kula sana na waajbana nnas, watu waoga wakati wa vita kama watu fulani fulani. Akataja baadhi ya watu Mtume na maswahaba fulani fulani. Ilo tu kama mwenye kutania wenzake wanacheka. Lakini kwa Mtume zilipoteremka aya, wakati walimwambia kwa nini ulisema, wakasema mimi nilikuwa natania. Allah sema qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Je, Mwenyezi Mungu na mtume wake na aya zake na mtume wake ndiye mlikuwa mnafanyia istiza? La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imani, hamtotoa udhuru wote mkasikika, mmesha kufuru baada ya imani yenu. Kwa hivyo yule mtu kama alisema hivyo Na yeye anaelewa umuhimu na nafasi ya adhana katika Uislamu, halafu akalisema istihzaan, kwa kudharau na kwa kuchezea sheri, kwa kupuuza adhana kama si chochote wala lolote, anakufuru. Yustatab, anaombwa atubu kisha arudi tena upya kwenye dini yake. Wa in qalaha jahlan duna ilm, na kama atakuwa amelisema kwa ujinga, kwa sababu hajui, la yadhuru ma'al jahli shay. Yani mtu akifanya kitu au akafanya kitendo chochote hakitomdhuru baada ya ujinga. Ule ujinga wake utakuwa ni sababu ya kusamehewa, lakini akumbushwe na akemewe na aonywe kutorudia kufanya kitendo kama hicho au kusema maneno kama hayo kwenye jambo kubwa kama hilo la dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni adhana. Mwenyezi Mungu aliweke ni maalaman, ni alama ya kuwatangazia watu kuingia kwa swala, na ikawa ni moja katika shiaru din, alama kubwa za dini, na ni alama tukikuta mjini hakuna adhana au haitoki adhana, kama ni sehemu ambayo jeshi la Kiislamu limepiga kambi, linaruhusiwa kushambulia maadama hakuna adhana na hawasikii sauti ya adhana, lakini wakisikia sauti ya adhana hawaruhusiwi. Kwa hivyo ndugu zangu, ni dalili kubwa kuonyesha kwamba adhana si kitu cha kawaida, ni jambo kubwa sana. Na
Naam, swali la pili hapa nimeulizwa. Anasema swali la pili anauliza mwenzangu hapa, anasema hivi: ni ipi utofauti wa shirki na kafiri? Sababu kwa kweli nimeshindwa kumjibu. Sababu
mushiriki wakati,
na kafiri.
sio kila kafiri ni mushriki. Wote wametoka wamemkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mushrik kwanza amemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akapoteza haki za Allah kwa kuzipeleka kwa kitu kingine. Kwa hivyo kafiri anaweza kuwa kafiri na sio mushrik, akakufuru tu bila kuwa mshirikina. Lakini mshirikina kwanza anamjua Mwenyezi Mungu, halafu anamchanganya na vitu vingine katika ibada, au anahamisha haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipeleka kwa kitu kingine, kwa kuabudu au kwa kutukuza. Ama kafir ni juhud, ni kukanusha, ima kumkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au juhudun ma huwa maalumu min ad-dini bidharura, au kukanusha jambo lolote ambalo linajulikana kwenye dini bila mashaka yoyote. Mfano Qur'an, mtu anasema Qur'an mimi siamini, Qur'an ni kafir. Au mi sunna ya mtume siamini, mtu akakataa sunna. Kwa hiyo huyo hana Uislamu, kwa sababu kukataa sunna umekataa Uislamu. Kwa aljuhudi ni kukanusha, alkufru ukafiri ni kukanusha kile ambacho kinajulikana kwenye dini kwa dharura. Na ushirikina unaweza kuwa umekielewa kisha ukakikanusha au ukakipeleka kwa sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio kila kafiri ni mushrik, lakini kila mushrik ni kafiri. Umeeleweka? Naam. Sasa.